Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
ABBAH ni moja kati ya jingo ambayo na uhakika uwaga unakutana nayo sana. ABBAH Process, mambo vipi?
Poa, ni aje mzee?
Shwari mzima.
Ah, mimi niko poa kabisa.
Kwanza juzi nimesikia ngoma yako imenyooka sana. Umekuja kwenye yani game sasa hivi unaifanya as serious sasa, umeingia kwenye kuimba pia na kuwa producer ama?
Yeah. Unajua game letu la muziki ile. Wote ni muziki, sio? Mimi ni mwanamuziki. Mimi nina nafasi ya kufanya chochote ninachojisikia katika muziki huu kwa sababu mimi nipo ndani ya muziki bana. Unaona? Kwa kuproduce, kutunga, kuimba, kucheza, vyote viko ndani ya muziki, sio? Kwa hiyo kuimba mimi ni swala ambalo nadhani siko nje na career yangu. So ni jambo la kawaida kabisa kwa watu wananijua vizuri. Zipo nyimbo niliimba before, lakini hii ndio release yangu ya kwanza mimi kutoa kama official nyimbo yangu.
Sema imenyooka sana, hongera sana.
Nashukuru Mungu mzee. Ndo hapo uone jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya popote. Yaani tunaweza tukacheza popote kwenye muziki huu, tuka kuimba, tuka kucheza, kwa sababu sisi wana muziki unajua.
Na
Muziki wetu hautu limit kufanya kitu. Yeah.
maproducer pia sasa hivi wamekuwa wakiingia pia kwenye kuimba, kurap nini. Nimeshtuka sasa hivi tu ama ni kitu ilikuwepo ila ilikuwa under nini mawazo haijawa hivyo rup rup watu wakaanza kufanya?
Na ndio maana nakwambia kwa watu ambao wananijua mimi vizuri, hii sio nyimbo ambayo watakuwa wameiona kwa mara ya kwanza mimi nimeimba. Zipo nyimbo ambazo nyingine nilishirikishwa nikaimba. So mimi nadhani hii ndio mara ya kwanza kutoa nyimbo yangu. Lakini kuimba watu washasikia nimeimba before. Kuna nyimbo ya Shose, kuna bwana, kuna nyimbo ya Dar es Salaam Finest. Watu wengi nimewapigia, I mean chorus wengine nimeshirikiana nao kwenye kuimba.
Wewe ni miongoni mwa watu pia ambao walikuwa kwenye timu ya Darassa. Mshikaji aliyohit sana. Sasa hivi hatumuoni, nini, yuko wapi, anafanya nini?
Na yupo anafanya tu maisha.
Ulisema anarudi na album na tujaona kitu chochote mpaka sasa hivi.
Muda bado. Time will tell us. Tunasema hivyo, time will tell us. So nadhani tu relax tuone, kwa sababu vilivyoandaliwa vyote vimeandaliwa kwa sababu yetu. Na sisi tupo. Kwa hiyo mimi nadhani tuipe muda kidogo tuone.
I guess this is the right time kuwa confirm kwa mashabiki wa Darassa. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na yeye. Ameingia kwenye unga, sasa hivi ni teja and all the stuff. Kuna ukweli wowote?
Hapana. Yule hawezi kujiingiza kwenye uteja yule. Sio teja yule.
Au yaani uteja kwa maana kwamba anatumia madawa ya kulevya.
Hawezi. Yule maisha yake unaona mwenyewe. Yule ni, yani ile ni the real, I mean, hustle definition. Yule pale unaona ni hustler ambaye tunaweza kuona anahangaika from the scratch na maisha yake. Ameyatengeneza kwa kuhangaika sana, unajua? Na muda mrefu ametumia. Wewe huwezi aingie tu kwenye madawa hizi hizi kama watu wanavyosema, unajua? Kwa hiyo inabidi maneno yapo. Unajua, alafu neno siku zote rumors ambazo ni mbaya, yaani rumors inakuwa ni mbaya, zinawahi sana kufika kwa jamii au kwa watu wengi, unajua? Leo hii nikutangazia wewe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, leo wewe nikianza kuongea tu hapa, watu wote wataamini, kwa sababu maneno mabaya hutembea kwa haraka kuliko sifa nzuri yani. So mimi nadhani labda ni mneno mtu mmoja tu alitokea akajaribu ku create kitu chake, Darassa anavuta unga, then from nowhere jamii imekuja imelichukulia ile swala katika hiyo njia ambayo sasa hivi tunaiona, lakini Darassa hatumii unga.
Ni mtu ambaye this time aposti tangu mwaka jana nadhani. Pia nini shida hata kuwa karibu na mashabiki wake kupitia mtandao wa kijamii?
Hapana, hiyo nadhani ni njia tu ambazo mtu yeyote anaweza kuziamua kuzifanya. Unajua mitandao sio vitu vya kuonyesha, I mean sometimes kitu ambacho labda sisi mipango ambayo tuko nayo sio labda sio same right, sio right time au sehemu right place kuonesha, I mean maisha yako kama msanii, unajua. Kwa hiyo mimi nadhani tuna maisha mengine ambayo tunaweza tukaishi nje na hiyo Instagram. Kwa hiyo kutopost au kupost kitu chochote sio swala la kuanza kujudge kuhusu maisha yake mengine sasa, unajua. Hayo ni maamuzi tu ambayo mtu yote anaweza kuyafanya. Hata mimi leo naweza nikaamka niseme sitaki kutumia mtandao wangu wote wa kijamii. So ni kitu ambacho mtu anaweza kuamua mtu yote yani.
Okay. Pia nani, QJ ametajwa pia naye ni mtu ambaye anatajwa kuingia kwenye madawa ya kulevya this time, anavuta sana bangi, anakunywa sana pombe ambazo ni nkali zile gongo and all the stuff. Unadhani ni nini kinasababishaga wasanii wanaingia kwenye hili janga?
Mimi nadhani labda ni kwa sababu tu ya kufeli, unajua kufeli kuko kwa njia nyingi. Mwingine labda kuimba lakini kushindwa ku maintain game lako, umeanguka taratibu, umepotea na hauna option nyingine ya kazi. Option ya kazi yako ni moja ambayo ni muziki. So tunaona kabisa ukipoteza katika upande wa muziki, Unakuwa na maisha magumu, unajua? Lakini tunaona wasanii wengi ambao hawapo kwenye game lakini bado maisha yao ya nje na muziki yanaendelea. Nadhani hiyo yote ni kwa sababu ya maybe kuwa na maisha mazuri ambayo yapo nyuma ya muziki, au kujipanga vizuri kabla ya kuanguka. Yaani kujipanga maisha yako ya nyuma ya muziki kabla hujaanguka, unajua? Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la hivyo yani.
Baada ya Chommbo ya Fundi tutegemee kazi yoyote nyingine?
Ya, nyingi sana.
Nice. Ongea na mashabiki zako kupitia SamMisago this.
Ni maisha kazi yangu mpya, Chommbo ya Fundi. Mimi nimeimba na Mesen Selekta na Mario. Nyimbo nzuri, nyimbo mpya nimetoa. Sijawahi kutoa nyimbo yangu. Hii ndio nyimbo yangu ya kwanza nimetoa. So nadhani wote wajaribu kupita kwenye mtandao wangu wa, I mean Instagram page yangu ABBAH Process, A B B A underscore, I mean ABBAH_PROCECES, yani ABBAH Process. Wapite wa click kwenye bio yangu, utaona link ya huo mzigo wa download, wa enjoy.
Asante sana kwa time yako.
I salute.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.